Wa kamati ya Bunge ya Huduma za Jamii waliokutana na mawakala wanaopeleka wanafunzi wa Kitanzania kusoma vyuo vikuu vya nje ya nchi, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Peter Serukamba anasema kutokuwepo kwa taarifa za Watanzania wanaosoma ng'ambo kunachangia wataalamu hao pindi wanapohitimu kutumika maeneo mengine wakati taifa linawahitaji.
Kikubwa ambacho sisi tumesisitiza pale ni kuhakikisha hawa watoto wa Tanzania wanaowapeleka kusoma vyuo vya nje wahakikishe vyuo wanavyosoma ni vyuo ambavyo vinatambulika na TCU, ili baadaye vyetu watakavyovileta huku nyumbani viweze kutambulika na TCU.
Mheshimiwa Boniface Mwita, mbunge wa Bunda Vijijini, ambaye pia ni mjumbe wa kamati hiyo, anatoa tahadhari kwa wazazi ambao wanapeleka watoto wao vyuo vya nje bila kuwafuatilia mienendo yao, ambapo mara nyingi hujikuta wakishawishika kuiga tamaduni za huko pamoja na kujiingiza kwenye magenge ya uhalifu.
Baadhi ya wazazi wengi hasa wenye kipato wanakuwa wanapeleka watoto nje, lakini bila kujua shule anayoenda kusomea mtoto ni ipi, kwa sababu mara nyingi watoto wanakuwa wanatafuta shule wenyewe, hasa wale wanaotafuta shule wenyewe wanarudi na tabia mbaya, au wengine hawarudi kabisa, au wengine wanakuja na qualification ambazo hazina maana.
Abdulmalick Mollel ni mkurugenzi wa wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi kutoka Global Education Link. Anasema wakati taifa linaingia kwenye uchumi wa viwanda kama alivyofanya mataifa yaliyoendelea, inapaswa kuiba teknolojia katika mataifa hayo ili kuwepo na rasilimali watu inayoendana na dunia sasa katika kufanikisha mipango hiyo.
Nchi yetu sasa imeingia kwenye nchi ya viwanda, kwa hiyo tunahitaji kuandaa rasilimali watu. Yawezekana katika kuandaa rasilimali watu kuna baadhi ya field ambao hata nchini bado hazijaanza kufundishwa. Je, tunatumiaje fursa ya vyuo vikuu vya wenzetu ambavyo wako katika teknolojia ya juu kwenda kuiba teknoloji kwao ili kuleta kwetu?